2024. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Langu jina naitwa Jackson Jambele, Bizmani na komeka safi kabisa na moja kwa moja na kupeleka mpaka kule nchini Kenya ambapo tulikuwa tukishuhudia maandamano yakiwa yanaendelea kupitia maeneo mbalimbali kutoka kwa waandamanaji ambao walikuwa wakipinga muswada ambao uliletwa bungeni na ulikuwa ukitarajiwa kutoka kwa rais wa Kenya William Ruto kuweza kusaini na kuwa sheria kupitia nchi ya Kenya. Kitu ambacho waandamanaji kutoka nchini Kenya waliamua kuandamana ili tu kumshinikiza rais kutoka nchini Kenya William Ruto kuto kusaini mswada huo ambao kwa madai kutoka kwa wananchi kutoka nchini Kenya wanadai kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kubadilishwa kupitia mswada huo. Sasa tulishuhudia vitu vingi vikiwa vinaendelea ikiwemo uharibifu wa mali za umma, lakini pia tumeona miundombinu mbalimbali ikiwa inafanywa uharibifu kutoka kwa waandamanaji ambao walikuwa wakiandamana kuelekea viwanja vya bunge na kufanikiwa kuingia kupitia viwanja vya bunge na kufanya uharibifu, ikiwemo kubwa kuingia ndani eneo la bunge na kufanya uharibifu kwa baadhi ya vitu ambavyo walikutana navyo, ikiwemo kuna picha ambazo zilikuwa zikionekana zikionyesha waandamanaji wakiwa wanajinufaisha kutokana na msosi ambao walikutana nao kupitia viwanja vya bunge. Lakini kama hiyo haitoshi bwana, waandamanaji hao walienda mbali zaidi na kuchoma ndege ambayo ilikuwa imeegeshwa kwa ajili ya matengenezo na kuipiga moto, vitu ambavyo vimeleta athari kutoka kupitia nchi ya Kenya kutokana na haya machafuko ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini kama hiyo haitoshi, tuliona barozi mbalimbali zikipigwa moto kutoka kwa waandamanaji, watu ambao walikuwa wakishinikiza kumtaka rais wa Kenya William Ruto. Yes bana, kutokana na machafuko hayo kuwa makubwa kutoka nchi ya Kenya, rais wa Kenya William Ruto ametangaza kuwa ameufuta mpango wake wa kusaini muswada ambao umesababisha maandamano makubwa nchini humo kwa siku kadhaa, kwa kuwasikiliza watu wa Kenya waliopaza sauti kwamba hawautaki muswada huo. Nimeamua sitousaini kama taifa. Sasa kuna umuhimu wa kuwa na majadiliano ya namna tutavyokwenda mbele. Bana, hii ni speech kutoka kwa rais wa Kenya William Ruto ambapo ameonekana kuyasikia yale ya kutoka kwa waandamanaji ambao walikuwa wakipinga vikali kuhusiana na muswada ambao ulihitajika kusainiwa na rais wa Kenya Daktari William Ruto, na kuzungumza kwamba amechukua hatua ya kuto kusaini uswada huo na kuangalia ni namna gani ambavyo maridhiano ama majadiliano yatakwenda vizuri baina ya Wakenya lakini pia na viongozi wao. Sasa hili ni jambo kubwa ambalo lilikuwa likionekana kuendelea kupitia mitandao ya kijamii, na tuliona nchi ya Kenya ikiingia katika machafuko makali na kutupiana maneno kupitia mitandao ya kijamii. Tuliona macelebrity mbalimbali wakiwa wanaingia mtaani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaunga mkono wa Kenya katika kupinga mswada ambao uliletwa bungeni na ulikuwa ukimhitaji Rais Dr. William Ruto kuweza kusaini. Moja kati ya wasanii ambao walionekana mtaani ni Otile Brown, msanii kupitia mziki kutoka kule nchini Kenya, lakini pia Khaligraph Jones, rapa huyo hapa, naye pia alionekana kupitia maandamano. Eric Omondi, mchekeshaji kutoka nchini Kenya, naye pia alionekana kwa namna moja ama nyingine kuingia katika maandamano. Lakini kwa wale ambao walikuwa wakiwasapoti wa Kenya kupitia mitandao ya kijamii ni mwanadada kutoka nchini Marekani, mwigizaji lakini pia mwanamitindo ambaye ana asili ya Kenya, namzungumzia Lupita Nyong'o, moja kati ya celebrity ambaye alipatikana kupitia ile filamu ya Black Panther, naye pia alionekana kwa namna moja ama nyingine kuwa sapoti wa Kenya kutokana kwa lile ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia dadake na rais wa Marekani, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, naye pia alionekana kupitia waandamanaji ambao walikuwa wakikatiza kupitia maeneo mbalimbali ya nchini Kenya.
Bila kusahau aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, na pia ni mmoja kati ya wale ambao walipaza sauti zao kupitia mitandao ya kijamii, na bila kumsahau alikuwa mpinzani kupitia chama pinzani Raila Odinga, naye pia alipaza sauti yake kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kwa hili ambalo lilikuwa likiendelea na linalozungumzwa mpaka sasa kupitia mitandao ya kijamii kutoka nchini Kenya, maoni yako ni yapi? Andika maoni yako, mimi nitakuja kusoma kwa yale ambayo umetuandikia kupitia mitandao.